Sio msimamo wa kituo wala sio msimamo wa mtangazaji unayemsikia na wala sio msimamo wa kipindi hiki. Ni maoni ya Watanzania na ni ngenga zao. Na wewe pia unaruhusiwa kupiga ngenga zako kwenye comment hapo kwenye ukurasa wetu wa YouTube.
Ngenga za siasa.
Ngenga za siasa tunaendelea tena leo. Suala zima bwana ni ajira kwa vijana. Ilani ya CUF, ilani ya CCM, vyote vinasemaje? Kijana atapataje ajira? CCM wao wanasema watatoa ajira kwa vijana takriban milioni 8 katika mwaka 2025 mpaka 30. Wao CUF nao wana mbinu zao, lakini swala hili linawezekanaje? Karibu sana, mimi ni Samson Charles.
Kwa majina naitwa Joakim Simbila. Kwa sasa cheo changu ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji kule tawi la Luguruni. Kwamba ndugu zetu wa CUF, changamoto ni uelewa tu, ni jinsi ya kufafanua mambo. Tatizo la ajira liko duniani kote. Ni wanavyuo wangapi wanao graduate kila mwaka? Je, hata kama wewe tungekuweka kwenye serikali, je, ungekuwa na uwezo wa kuajiri wanafunzi wote ambao wamegraduate mwaka huo?
Labda kujibu.
Pili, na alafu nitaka ni wasaishe wenzetu wanaposema kwamba serikali haijatoa ajira, wasidanganye umma, na ni uongo. Hapa juzi tu miezi kadhaa mitatu minne tumeona TRA walitangaza kazi. Hawakutangaza?
Nani unamjua alienda kuajiriwa TRA?
Kwa sababu ndugu yako hajaajiriwa wewe au kwa sababu wewe hujaajiriwa, usiseme Watanzania wote hawajafanya nini?
Wametangaza kuzindua.
Hawajaajiriwa.
Ndio maana wametangaza hata kuzindua mwendo kasi ya Mbagala na badala yake kuzinduliwa. Kwa kutangaza sio kutoa. Lakini pia niwaombe kitu. Sisi Chama cha Wananchi CUF, sera yetu kwenye upande wa ajira inaamini kwamba nchi yetu haina tatizo la ajira, isipokuwa nchi yetu ina tatizo la watoa ajira. Ndio maana nikakwambia kutangaza sio kutoa ajira.
Ndugu Chazi, Naomba nimrekebishe kidogo huyu. Issue inakuja ni kwamba sipo mbali sana na walioongea wenzangu, naungana nao. Ni kwamba nakutolea mfano mmoja mdogo. Kwa mimi pale darasani kwangu mechanical engineering mwaka wa 3 ambao tunaingia mwaka wa 4, tupo wanafunzi 17 ambao hatujaajiriwa. Ni watu wangapi? Watatu. Sasa wewe unapokuja kuniambia kwamba nyie sera yenu sijui inaamini nini, yani nyie mnaleta longolongo, sera mmezificha huko uvunguni, mnatuletea maneno matupu. Na kitu kingine ambacho ukijui, vijana wengi sasa hivi tunapenda kujiajiri. Nitakutolea mfano mmoja. Mimi hapa nasomea
Unatumia jina la ngenga za siasa vibaya, kwamba kwenye chuo chenu mmegraduate wangapi na wangapi hawajapata ajira?
Watatu tu ndio ambao hatujapitia diploma na ndio ambao hatujaajiriwa kwa darasa letu. Kana kwamba hivyo serikali inatekeleza kila inachokiahidi. Narudi kwenye pointi yangu ya msingi. Vijana wengi sasa hivi tunapenda kujiajiri. Mfano mimi hapa nikimaliza, mimi nataka nifungue gereji. Sijui unaelewa? Nataka nifungue gereji niajiri watu, na hamna kitu kinachonivutia kama kuajiri watu wa vyama vya upinzani.
Ikiwepo yeye.
Kwa maana hiyo
Na mimi natarajia wewe utakosa udiwani.
Unawathibitishia watu kwamba mimi niko tayari uniajiri kama nikihitaji uniajiri. Lakini uwathibitishie Watanzania kwamba ajira hakuna, tujiajiri sisi wenyewe.
Sasa sijawahi kuona chama ambacho kina vijana wenye uelewa mdogo.
Wathibitishie ili
Brother Chazi, CUF bado hawataki kutuelewa. Tumesema kwamba ajira inatengenezwa na fursa, opportunities. Sijui kama umenielewa. Na mazingira wezeshi. Chama cha Mapinduzi tulipoweka kwenye ilani yetu kwamba tutatengeneza SGR, si ndio? SGR ulikuwa ni mpango. Wanaokuja kutekeleza SGR ni walioajiriwa. Hiyo ni ajira, sio ajira? Ajira. Naomba mnijibu CUF. Ni ajira, sio ajira? CUF ni ajira, sio ajira?
Vipi?
Kuna maengineer wako kwenye SGR.
Ajira.
Kutoka St. Joseph kwa mfano, mimi nina watu zaidi ya wanne. Wa kwanza akiwa niliwataja lakini kwa sababu siruhusiwi. Zaidi ya wanne na wafahamu wanatekeleza mradi wa SGR, wameajiriwa, wanakula hela. Baada ya mradi kukamilika, tumeleta train. Kuna wafanyakazi mle ndani, kuna wafanya usafi, kuna madereva. Hiyo ni ajira, sio ajira?
Maliza.
CUF ni ajira, sio ajira?
Maliza na mimi niongee.
CUF ni ajira, sio ajira?
Maliza tuongee
Hiyo ni ajira, ni ajira, si ndio? Tunatengeneza barabara kila kukicha na mnaona ni ajira, sio ajira?
Sasa unalazimishaje mimi?
CUF watengeneza
Mimi nakujibu kama ifuatavyo.
Haya, twende kwenye kipengele cha kwanza kisema cha mama ntilie.
Labda kuna majibu.
Mimi nakujibu kama ifuatavyo. Umesema wanne. Hivi kweli Tanzania hii wananchi walioko Tanzania hii leo unasema Tanzania ina ajira kwa kuajiriwa watu wanne?
ndio ndio Kumbe haiko serious. SGR imeajiri watu zaidi ya
CCM mnasema mmetoa ajira kwa kuajiri watu wanne Tanzania nzima.
Wafahamu. Nimekwambia SGR inatengenezwa na watu wanne. Hivi treni reli ingetengenezwa kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma kwa watu wanne ingekamilika leo?
Nilitegemea una idadi ya watu walioajiriwa pale. Lakini kama umesema watu ambao wameajiriwa
Ninaowafahamu mimi. Ninaowafahamu direct ambao na uwezo wa kuwapigia simu hapa.
Sasa twende na hao ambao wewe unawafahamu. Tusiwajadili ambao hatuwafahamu. Kwa hiyo wewe unajidanganya kwamba CCM inatoa ajira kwa kuajiri watu wanne.
Ajira SGR ilitoa zaidi ya 5,000. Kumbe comedy hauko serious.
Nimekwambia wewe si unawafahamu wanne.
Kwa sababu
Na mimi nawafahamu hao hao wanne.
Nani, subiri, unajua iko hivi. Unajua lazima tuelewe kitu kimoja. Sisi tunawatetea wale wananchi ambao ajira hawana. Leo hii kila shule ya sekondari utakayokwenda, leo hii kila shule ya sekondari kuna walimu wa kujitolea ambao hawakuajiriwa. Juzi palitangazwa nafasi za kuajiriwa jeshi.
Sawa.
Tuna vijana tunawajua hawajaajiriwa.
Wanataka wote waajiriwe.
Sasa wewe unasema kaajiriwa nani ambaye sisi tunamjua? Yaani umesikia? Tunapoilalamikia sera yenu ya ajira ya Chama cha Mapinduzi sasa hivi na karibu miaka 30. Kila kiongozi anayekuja anaizungumzia sera hii ya ajira. Kila kiongozi anayekuja anazungumzia sera ya ajira, lakini hakuna wanaoajiriwa. Kwa hiyo tunapozungumzia kwamba kuna idadi ya watu kwenye SGR, kuna idadi ya watu kwenye nini? Subiri kuja. Subiri.
Sasa
Eh bwana, huyu bwana yeye nani, unajua tuongee vile mifano ambayo iko wazi. Sisi tunawajua watu ambao hawajaajiriwa kwa mitaani.
Sasa uambie watu kwamba wanatakiwa kuajiriwa ni wana CCM tu.
Na walioajiriwa pia wanawajua.
Kwa hiyo wanataka kuniambia wana CCM tu ndio wanaoajiriwa.
Hebu kwa mfano
Labda Kaka Chazi, ngoja Ngoja tuzungumze kidogo hapa.
ameajiriwa hajaajiriwa.
Hizo ni ajira ambazo ziko kwenye sera ya Chama cha Mapinduzi.
Unajua Kaka Chazi, mimi naomba ngoja tuweke mambo sawa kwanza. Mimi nitarudia tena sentensi yangu kwa ukubwa kama mtataka kunielewa, lakini kama hamtataka sawa. Jambo la kwanza nimesema hakuna mtu aliyezungumza hapa kwamba hakuna tatizo la ajira. Sawa eh? Mimi si ni Chama cha Mapinduzi, lakini mimi mwenyewe nakwambia kuna tatizo la nini? La ajira.
Mnanukuu hiyo?
Kitu pekee ambacho kinaweza kutofautisha mimi na nyinyi au sisi na nyinyi ni mikakati iliyopo katika kuendelea kulitatua hili tatizo. Kwa sababu gani? Tatizo la kukosa ajira sio la Tanzania peke yake, na la dunia nzima. Na kwa nini linatokea? Lazima uelewe, kwa sababu usipoelewa chanzo huwezi kuelewa solution. Nchi zote duniani zinazalisha watu wengi zaidi, wasomi wengi kuliko mahitaji ya nchi. Huo ndio ukweli. Sio kama unanielewa. Ndio maana zamani ilikuwa mtu akimaliza anaenda moja kwa moja kwenye ajira. Kwa nini? Mahitaji yalikuwa makubwa kuliko watu waliopo. Sasa hivi
unataka kuwathibitishia CUF hata wao wakipewa dola hawataweza kutoa ajira kwa watu wote.
Wao ni nani dunia? Sisi tunazungumza hii ni tatizo la dunia, sio tatizo lao.
Unajua ni kwa sababu kuna swali la Simbila alijajibiwa. Aliwauliza hivi, nyinyi mkipewa ridhaa mtatoa ajira kwa wote?
Watanzania
Labda Kaka Chazi, kumuuliza mtu kama CUF kwamba anaweza akaajiri watu wote wakati hajai kuongoza hata kitongoji ni kumuonea. Kaka Chazi, kumuuliza mtu kama CUF kwamba eti anaweza akaajiri watu wote, hata yaani unaona kama vile ni kama yani kumuonea, unamuuliza kitu ambacho hakiko ndani ya uwezo wao. Ilani hawana. Mimi niseme kitu kimoja. Ngoja niseme kitu kimoja. Mimi nikiwa nazungumzia hapa kitu ambacho natamani,
ngoja kabla hujamalizia, utaendelea.
Ngoja. Kitu ambacho mimi natamani
utaendelea. Kwanza ni kustopisha hapa, unasema tuje kuongoza kitongoji. Chama cha Wananchi CUF. Chama cha Wananchi CUF kiliwahi kutengeneza kambi kuu ya upinzani. Chama cha Wananchi CUF kimewahi kumiliki wabunge wengi. Chama cha Wananchi CUF mpaka hivi tunavyozungumza ndio chama pekee cha upinzani chenye mbunge wa bunge la Afrika Mashariki. Chama cha Wananchi CUF ndio chama cha kwanza kutangaza mbunge wa Mtwara Vijijini Shamsia Mtamba. Chama cha Wananchi CUF ndio chama kilichokuja na sera ya elimu bure. Mkapa akaeleza ni wakaige. Kwanza Mkapa akasema huyu ni Profesa Mtwara aliyekuja na hii sera.
Labda
Magufuli akaja na hii sera ikafanikiwa. Tena sisi tulikuwa tunakuja na sera kuanzia ngazi ya msingi mpaka chuo kikuu. Elimu ni nini? Ni bure. Ni sera, yani sisi tunavyofikiri leo ni vitu ambavyo nyinyi mtakuja kufikiri miaka ijayo huko mbele. Mtu alifikiri mwaka 2000 kwamba elimu inawezekana kuwa bure. Wewe umekuja kufikiri 2015. Jamani, chama ni chama kikubwa sana, Chama cha Wananchi.
Kwa hiyo ukisema kwanza nakushukuru kwa kusema kwamba kuna tatizo la ajira. Ili swala la kusema duniani achana nalo. Sema hapa hapa kwanza kwamba hapa Tanzania tuna tatizo la ajira. Duniani achana napo kwa sababu sisi tuna vyanzo vingi vya mapato ambavyo tuna uwezo kwa kuajiri. Kwanza tuna wananchi wengi wa kusema utushinde kwa ajili. Mimi nashangaa, ndio maana sisi CUF tunaamini kwenye sera yetu kwamba Tanzania haina tatizo la ajira, isipokuwa tuna tatizo la watu wa ajira.
Mmeuliza kama mna ilani.
Kuna chama kinachokosa ilani? Chama wanavyo mpaka vyama vya wanawake
labda
of course kuna mambo ya ajira ndio hapo nimeeleza.
Mikakati iliyopo katika ilani yako ya kutengeneza ajira kwa Watanzania wote.
Swali zuri. Nyinyi kwanza mjataja mikakati. Nyinyi mmetaja kwamba mmesema mmeeleza tu kwamba
mnaweza. Ndio maana kaka Chazi ulikuwa unataka tuzungumze kwa sababu kuondoa hivi vitu kuzuia
Naomba nieleze sasa. Naomba nieleze.
Labda
mikakati. Yes. Tumsikilize mikakati ya CUF kwanza.
Mikakati yetu kwanza. Sisi tunataka tutengeneze elimu ya kujiajiri. Hilo ndio la kwanza. Kwa kutambua kwamba tatizo la ajira linatakiwa lianzie for amateur. Sawa sawa. Kwenye shule za msingi mpaka vyuo vikuu watu waelimishwe ya kwamba mikakati ya ajira ya nchi ni kwanza uwe na mindset ya kujiajiri.
Elimu ya amali sasa hiyo.
Ambayo nyinyi hampo nayo.
Elimu ya amali Elimu ya amali.
hamko nayo. Sijamalizia. Lakini hata mkisema bodaboda ni ya sehemu ya ajira, mimi nasema sehemu ya ajira. Lakini kuna vitu vingi vinavyojitokeza mpaka ivionekane sio sehemu ya ajira kwa sababu hamkuvianza huko mwanzo. Ndio haya ambayo nasema kwamba mtu akianza mwanzo kuambiwa kwamba unatakiwa ujiajiri na moja ya vitu ambavyo vinaajiriwa mviainishe, hivyo ndio inaweza ikawa ni ajira rasmi. Hamwezi kuwa hapo ameeleza kwamba kuna ajira zisizokuwa rasmi na zisizokuwa rasmi. Ajira zisizokuwa rasmi ni nyingi kuliko zisizokuwa rasmi. Sawa sawa.
Yes, na nadhani kaka Samson mturuhusu na sisi tuzungumze mikakati kwa sababu gani? Moja, kuna Watanzania wanataka kusikia CCM inataka kuwapeleka wapi kuliko kubishana. Jambo la kwanza nimesikitika, na hili nianze tu kwa kusikitika kusikia kwamba kuna mtu anadharau biashara ya mama ntilie. Kwa mimi najua ungeona wanazungumza siwezi kubisha kwa sababu mimi najuaga shida moja huwa ni uelewa, na kuelewa ni tatizo, ni jambo la muda. Lakini twende kwenye mikakati. Kwenye mikakati kwanza nilizungumza swala la viwanda. Hilo tumelizungumza sana, tuliache. La pili twende, CCM ina mpango wa kwenda kukuza zile sekta ambazo zina uwezo wa kuabsorb watu wengi kwa muda mmoja. Na hapa nitataja chache. Mathalan katika sekta ya utalii. Sekta ya utalii wa Tanzania mpaka sasa hivi kwa mwaka tunaingiza watalii ndani ya nchi yetu ambao hawafiki hata milioni 1. Lakini imetuwezesha kuzalisha ajira milioni 1.5 ya watu ambao wameajiriwa kwenye sekta ya utalii tu. Ilani ya CCM imeelekeza kwamba kufikia 2030 tunataka tuwe tuna uwezo kupokea watalii milioni 8 kwa mwaka na tujazalisha ajira milioni 3 kupitia sekta ya utalii tu. Tukitoka hapo tunaenda katika sekta ya kilimo. Sasa hivi nchi yetu katika kilimo cha umwagiliaji tuna uwezo wa kulima hekta 600,000 tu. Na mpaka mwaka huu, sorry, sio 600,000, 983,000. Na ilani ya CCM imeelekeza kufikia 2030 tuwe tuna uwezo wa kulima hekta milioni 5. Sio kama unanielewa. Hii iende sambamba na kutoa matrekta 10,000 kwa wakulima, hii iende sambamba na kutoa pembejeo, hii iende sambamba na kufanya utafiti wa mbegu bora kwa ajili ya kunini, ya kuboresha mazao yetu tunayozalisha.
Tumeishia hapo kwa leo. Kumbuka tunaendelea tena hiyo kesho hiyo. Sawa sawa bwana eh? Na kama una kijiwe chako ungependa tuje tupige ngenga za siasa, nifuate pale Instagram na Facebook ama X, halafu nitafute kwa jina langu hili hili Samson Charles, niweke namba yako ya simu, nitakupigia. Karibu sana upige ngenga za siasa.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
Samson Charles, na yako mengi kweli kweli ambayo wameyazungumza hapo, na wewe pia tunaamini kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube utakuwa umefurahia kuona ngenga za siasa hizo za wanangenga.